TV Media.
TV Media. Leo tunakuletea habari njema. Habari njema ni lazima itangazwe kwa walio wema kote ulimwenguni, ili na wao wapate kuisambaza kwa wengine ambao si wema. Hivyo utakapopata fursa ya kupitia sauti hii, basi hakikisha kwamba unamfikishia mwenzio na yeye pia apate kuisikia. Habari hii njema inatangazwa na wazalendo wenyewe kutoka uko kwenye uwanja wa vita. Sisi tunakupitisha tu upate kuwasikia vema. Wazalendo walioko kwenye uwanja wa vita wameamua kutangaza makuu ambayo Mungu amewafanyizia wiki hii. Haijalishi hawajakomboa Kamanyola, ila ni mengi ambayo wamefanya wiki hii. Kabla sijakuletea walichokizungumza, tafadhali hakikisha kwanza una subscribe channel hii ili uendelee kupata habari za wazalendo. Utanishukuru kimya kimya. Baada ya vita vya wiki nzima maeneo mbalimbali mashariki mwa DRC, wazalendo wameamua kuonesha makuu ambayo Mungu amewafanyizia kuwawezesha kukomboa maeneo mojawapo mashariki mwa nchi hiyo. Mzee Dola Kubwa anapatikana kwenye uwanja wa vita, anaeleza makuu yenyewe na kazi walioifanya wiki nzima.
Tutakwenda kuangalia Mungu amefanya maajabu na miujiza yake kulingana na maombi yetu, ambapo tumeomba sisi sote Wakongomani, na wale ambapo hawajatimiza timizo hilo juma hili mtimize, wale ambapo hawajaombana msamaha waombane msamaha, wale ambapo hawajafunga wafunge kutimiza mapenzi ya Mungu, ili Mungu aendelee kutenda maajabu yake. Tukimpa Mungu hii mwezi, leo ni tarehe 19 hadi mpaka hii mwisho ifike mwisho ya mwezi wa 5, aidha tariki 1 ya mwezi wa 6, tuone maajabu ambapo Mungu atatufanyizia, ili tupate kumshukuru Mungu na tupate kumlilia Mungu. Katika kulia kwetu ndipo tutakwenda kumshukuru kipindi anapotimiza mapenzi yake, na amekwisha kuonyesha kutimiza mapenzi yake. Adui anayopatikana hapo Minembwe, juma hii ambapo tumeanza sisi hapa kwenye kifungo na kuomba Mungu ili atimize mapenzi yake, adui amepata kichapo kikubwa sana hapo Rugezi na Mheshimiwa Mitabo. Yaani Mheshimiwa Mitabo ndio walikuwa kwenye grupe moja na Mheshimiwa Makanika, Mheshimiwa Sematama, Mheshimiwa Mitabo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mitabo alifariki kama yeye ndiyo kiongozi wa Twirwaneho, kiongozi ambapo alikuwa anabaki na Twirwaneho, Androide, Ngomino, alifariki yeye pamoja na wakuu viongozi wake wa ofisi 17. Hiyo ni habari njema kwetu, kwa kuwa adui huyo Mungu amemuondoa. Hata kitabu kinasema ya kwamba anapoondolewa adui wako basi ufurahi, na kitabu kinasema umuombee hata adui wako apate kuishi milele. Vyote vyawezekana kwa Mungu. Kitabu cha Luka 1:37, yawezekana kumwombea adui wako Mungu ampe kuishi, na umuombee adui wako aondoke ili ubaki na amani. Habari nyingine ya faraja kwetu, ambapo Mungu ametenda maajabu na makuu yake, kwa kuwa vita si Fizi tu, vita vinapatikana maeneo mbalimbali, hata Walikale, hata Maruchuru, Nord Kivu. Mungu amefanya maajabu na miujiza kwa wazalendo waliopatikana huko Nord Kivu. Kuna baadhi ya vijiji, kuna baadhi ya malokalite ya magrupema ambapo leo inamilikiwa na wazalendo. Kwa juma hii hii ambapo tulimlilia Mungu apate kutusikiliza maombi yetu. Kuna eneo ambapo adui alishika eneo hizo, lakini kwa leo Mungu alifanya maajabu juma hii, wazalendo wameshika eneo zingine ambapo Mungu ametupa kuwaondoa hao wavamizi wa nchi yetu M23 na FC Congo na hao wavamizi wanaokuja kutusumbua Wanyarwanda na nchi zingine, Kenya, Uganda na nchi zingine. Hiyo ni habari ambapo ya kutufariji. Mungu ametufariji, Mungu ametuvuta machozi, ijapokuwa kazi ingali ndefu haijaisha, lakini tuna imani ya kwamba Mungu atatimiza mapenzi yake. Hiyo ni habari nyingineyo ambapo Mungu ametusaidia na eneo zingine mbalimbali. Tuna habari nyingine ya faraja ambapo Mungu ametufariji kulingana na maombi yetu. Siku ya ine Tariki 15 mwezi wa 5 2025 tulipata mjumbe kwenye fro yetu karibu ya Katogota. Tulipata mjumbe wa Mungu kutoka hapo Sange aliyowasili kufro na kusema ya kwamba Mungu amemtuma ya kwamba yeye ndiyo atakayekuja maliza vita hivi vya M23 na kumaliza kiburi ya Paul Kagame, Mheshimiwa Paul Kagame. Na alisema ya kwamba, namnukuu mheshimiwa huyo mtumishi wa Mungu, alisema ya kwamba yeye atakuwa mbele miongoni ya kwenda kufanya kazi hiyo, yeye atakuwa mbele na silaha zake 5, na yeye ndio atakwenda anapigana na adui. Kwa hiyo hiyo ni habari ya faraja ambapo tumeipata. Tunangoja sasa ili Mungu apate kutimiza mapenzi yake. Ni muda mrefu, siku za kutosha, hatujawahi kusikia mtumishi mmoja anajitolea kwamba mimi nitakuwa miongoni mwenu kuwa mbele. Watumishi wa Mungu wanaomba, wanawakilisha shida zetu mbele za Mungu, lakini kujitolea kwamba na mimi nitakuwa miongoni mwa wazalendo kwenda kupambana na nikiwa na silaha mikononi mwangu, huyu angali mzalendo wa kwanza. Aidha anaweza kuwa mzalendo wa pili na watatu. Lakini kwa juma hii tumepata hiyo neema kutoka kwa Mungu kulingana na maombi yetu na kulingana kumlilia Mungu, basi Mungu anaanza ingilia watu wake ili nao pia tufanye kazi pamoja. Hiyo ni nyingine neema ambapo tumeipata kwa juma hiyo ambapo tumefanya kifungo. Neema nyingine ambapo inatupa juhudi sana ya kumshukuru Mungu kwa juma hii ambapo tunayo ni hata kama adui anashika barabara, lakini vijiji vingi sisi tunashika, kwa kuwa hakuna vile bila vijiji na hakuna province bila materitoire. Ijapokuwa adui yupo Bukavu, adui yupo Nyangezi, yupo Kamanyola, lakini eneo nyingi sisi wazalendo tunashika. Eneo nyingi za vijijini sisi wazalendo tunashika magroupement ma localité, na hakuwezi kuwa vile bila localité, bila groupement, na hakuwezi kuwa province bila materitoire. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kuwa ametupa uwezo wa kumbana adui. Tumemwacha barabarani, lakini vijiji vingi na vijiji vyote sisi tunashika. Hilo ni jambo ambalo tunajivunia sisi wazalendo. Hiyo ni shukurani kubwa ambapo tunapaswa tumpe Mungu mara tena. Na neema nyingine ambapo tumeipata kwetu sisi kama vile Wakongomani na wazalendo tunaolilia Mungu ili apate kusikiliza maombi yetu. Juma hiyo hiyo ambapo tulifanya kifungo na tulimlilia Mungu atimize mapenzi yake, tuliona wakuu viongozi kutoka Kinshasa kwenye makao makuu yetu ya kidemokrasia ya Kongo, watu wanaohusika na kijeshi waliwasili kutoka Kinshasa na kuja kufika maeneo ya fro yetu Uvira. Tukisema fro, hata Uvira ni fro. Walifika eneo hizo na kuja kusikiliza na kuangalia magumu tunayo kulingana na maombi yetu na kulia kwetu. Tulipata wajumbe kutoka Kinshasa, waliwasili mpaka Uvira. Hiyo ni neema kutoka kwa Mungu. Na kwa hiyo tutazidi kumwomba Mungu na tutaendelea kumwomba Mungu ili apate kutimiza mapenzi yake kwetu na agizo ambapo alituagiza. Tusikome, tuendelee kumwomba Mungu ili afungue milango na nafasi ambapo tuliona ya kwamba patakuwa pagumu, ili Mungu apate kuparegeza. Vyote tulivyoona labda vitakuwa vigumu, Mungu apate kuviregeza. Watu sisi Wakongomani wote tukisema mzalendo, si ya kwamba mwenye kusikilia silaha tu. Yeyote yule anaye uchungu wa nchi yake, anayechangia miongoni mwa watu wengine kupigania nchi yetu, hata kama unatoa hata kikombe cha maji, hata kama unatoa hata vere moja ya sukari, hata kama unatoa hata toni moja ya kilio, unalia machozi yako juu ya nchi yetu, unanungunika juu ya nchi yetu, hauna amani juu ya nchi yetu, hata toni moja ya machozi na kudondoka juu ya uchungu wa nchi yetu, na wewe uko miongoni mwa wazalendo wanaolilia Mungu ili tupate amani kwa nchi yetu. Kwa hiyo najua ya kwamba tunaendelea na vifungo, tunaendelea na maombi, tunaendelea kumlilia Mungu basi atimize mapenzi yake. Na nina imani mwezi huu hautaisha, Mungu ayafungua milango yake na Mungu ayafanya maajabu na Mungu ayaonyesha maajabu. Kuna vingi ambavyo vinapita kwenye mitandaoni tunavisikia, hatuwezi kuvisema. Kuna habari nyingi zinatambaa kwenye mitandaoni, hatuwezi kuisema, na yote hayo ni neema ya Mungu. Maneno ni mengi, Mungu anatupigania pasipo kuona, lakini ni lazima Mungu anasema aombaye atapewa, aombaye atapewa. Sisi tunaomba Mungu wa kweli na tunaomba Mungu kwa ajili tuna haki ya nchi yetu, Udongo tuliachiwa na mababu zetu ndio tunatetelea, na hapo ndipo Mungu anakwenda kusikia vilio vyetu. Si ya kwamba labda Mungu atusikie, Mungu anatusikia, Mungu anaona uchungu, Mungu anaona mateso, anaona magumu ya Wakongomani wanaopata, na wale wote viongozi wa nchi yetu ya kidemokrasia ya Kongo, wafanya siasa, mawaziri na watu wengine ambapo wapo miongoni mwa hao maadui wetu, ni lazima Mungu atatenda maajabu kwao. Kuna watu, hata kitabu cha Yuda kinasema kuna watu waliokuja kama wana kondoo, kumbe ni mbwa mwitu. Kitabu cha Yuda kinasema vile. Kuna watu waliokuja kama wana kondoo, kumbe ni mbwa mwitu, lakini mtawatambua kwa matendo yao. Kuna watu wanatumika ndani ya serikali ya kidemokrasia ya Kongo wakiwa wakuu viongozi wa serikali, wa kijeshi, wa kiraia. Hata baadhi ya wazalendo kuna wasaliti ndani ya serikali, kuna wasaliti ndani ya wafanyasiasa, kuna wasaliti ndani ya wakongomani sisi wenyewe kuna wasaliti, na hata ndani ya wazalendo kuna wasaliti. Na wote hao hii mweza itaisha, wamoja wao Mungu hajawaweka nje, na wengine watalipwa kadiri na wanavyofanya. Hakuna siri chini ya jua. Asante, tunashukuru mara tena, na tunaomba Wakongomani tujipe juhudi ya kuomba Mungu apate kutimiza mapenzi yake. Kuna vingi ambapo vingine vilipitika na vingine vingali vitapitika, tukikumbuka tutawakumbusha. Asante mara tena, tujiweke kwenye kuwa Mungu atuwezeshe na atende kadiri vile anavyotenda. Hata jana siku ya Mungu, adui alitaka kujipenyesha njia ya Kamanyola Katogota ili ajielekeze kuja Rubarika Ruvunge kwenda Uvira, lakini alikumbana na wa vijana washupavu, waliwagonga na wakawarudisha nyuma. Haya yote ni mapenzi ambapo Mungu alitutendea juma hii, na tutaendelea kumuomba Mungu atimize mapenzi yake. Asante mara tena, si mwingine ni Mbuto ya Batumwene Batubushiri Egle mzee dola kubwa. Ukiniita hata mtoto mdogo dola kubwa hujakosea. Asante mara tena.
Mpendwa msikilizaji, wazalendo wanaendelea kufanya kazi kubwa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo. Wanachangia vya kutosha kuwazuia magaidi wa M23 kusonga mbele na kutimiza malengo yao. Wazalendo wa jimbo la Kivu ya Kusini, wale wa Fizi na Uvira, wameungana kwa ajili ya kuweka ukuta uko kwenye bonde la Ruzizi ambako mpaka sasa adui anapata cha mtema kuni. Adui anashindwa kusonga mbele. Anasema no retreat, no surrender. Njia ya kusonga hakuna. Mbeleni kuna vikwazo haise. Kuna vikwamo vya kufa mtu. Kuna makamanda wote wa Fizi na Uvira wanapatikana huko kwenye uwanja wa vita. Yote ni kwa ajili ya kutafuta ushindi kwa upande wa wazalendo. Hayo ndo yaliyojiri wiki nzima. Ukiwa mzalendo basi sambaza upendo. Tuko hapa kukuhabarisha yote yanayojiri kwenye uwanja wa vita, lakini pia kote ulimwenguni. Lakini sema tu siku hizi tuko huku kukuletea habari za vita mashariki mwa DRC. Ili uendelee kuzipata vema na kusihi usisahau kusubscribe channel hii. Na kama sauti hii inakufikia vizuri ulipo, hakikisha unaandika hapo kwenye komenti unatufuata ukiwa nchi gani. Kufanya hivyo kutatufanya tupate kujua ni wapi ambako wanatufuata sana, ili tuendelee kula nao sahani moja. Asante kwa muda wako. Tukutane tena katika habari zetu za hapo baadaye kutoka maeneo ya wazalendo. Ukiwa mzalendo basi sambaza upendo.
Amani TV Media.
Amani TV Media.